Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo nimefurahi kuja mkoa wetu wa Pwani kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Mkuranga mbele hapa Mbezi Ngarambe. Na kuona kitu kama hiki, masjid ambayo imetengenezwa nzuri yenye mfano kupitia taasisi ya Attaqwa, kiukweli nimefarijika, nimelizika na nimeona jinsi gani watu wanaweza kuitafuta pepo. Hata Mwenyezi Mungu kwenye vitabu vyake amesema, we uliopewa hizo mali kutoa ni haki. Kutoa ni haki, na unaweza kumpa yule aliyojizuia kutoa au aliyojizuia kuomba au asiyojizuia. Kwa hiyo niwaambie tu watu, ili jambo lilofanyika na taasisi ya Attaqwa ni jambo muhimu, ni jambo madhubuti, ni jambo ambalo linatakiwa kwa kila Muislamu na asiyekuwa Muislamu kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu. Ni jambo zito na ni jambo kubwa, ni jambo la kiungwana, kwa sababu mali yako uliyokuwa nayo ipo siku utaiacha na utahitaji ya mali njema, na mali njema unapata pale utapowekeza sehemu kwa nia njema. Niwaambie tu wale wote wenye waliojaliwa kipato, Mwenyezi Mungu amekupa, hiyo sio ya kwako, amekupa tu, anaweza siku yoyote akakupokonya. Sasa tujitahidi kuweza kuwapunguzia watu majukumu. Kuna watu wana shida, wanahitaji visima, kuna wengine wanahitaji misikiti, kuna wajane wanahitaji bima ya afya. Mimi kiufupi, kama mimi nilibahatika kumuona mzee mmoja alipewa miwani akapoteza ile miwani yake. Alivyopoteza akawa uwezo wa kumwambia yule aliyomnunulia, anaona aibu. Anaona aibu, na yeye akajiona mie tena ndo nakuwa kipofu kwa sababu siwezi kupata tena hii. Alivyoniambia mimi niliwasiliana na taasisi ya Attaqwa, kiukweli siku mbili tu nilivyopiga simu nikaambiwa bwana hiyo amepata, mpeleke akapimishe macho. Alipimisha macho, baada ya siku 6 tulimkabidhi ile miwani. Sasa labda niwaambie tu wale wote waliojaliwa kipato, ni wakati sahihi sasa, kama una muda ni kuungana na taasisi ya Attaqwa basi kuweza kuendeleza ili gurudumu, ili upate kilicho njema mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaambie waliojaliwa kipato ni tuungane sasa na taasisi ya Attaqwa. Kama mnavyoona hivi wanajenga misikiti iko huku Pwani, lakini na sehemu nyingine kanda ya Ziwa huko pia ipo misikiti, iko visima. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko wazi na sisi jamii tunaona. Kwa hiyo niwaambie tu tusiache kufanya jambo ambalo litampendeza Mwenyezi Mungu. Mwenye mali uliojaliwa, una uwezo, basi ni muda sahihi na wewe kuwekeza. Unaweza kupitia taasisi ya Attaqwa, basi ikaweza kwa taasisi ikawa kubwa zaidi na kuhakikisha kero zote za jamii zikaweza kutatuliwa.